Angel.
Ndio.
Ehe, nini ambacho kimekutokea?
Mimi kilichonitokea mtumishi, nilikuja Alhamisi, mimi nakaa Buchosa. Nilikuja Alhamisi nikaja kwenye maombi ya kufunguliwa na nikaja tena Jumamosi kwenye darasa la uponyaji.
Ndio. Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida la utasa kwa miaka 8.
Utasa kwa miaka 8.
Ndio.
Na hii x-ray ni nini?
Hii ni x-ray ya Bugando Jumatatu nilienda.
Inaonyesha?
Inaonyesha kwamba mirija haijaziba na hormones, walikuwa wananiambia na tatizo la hormones kuto balance.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo ulipokuja kwenye maombi nini kimekutokea?
Kilichonitokea mtumishi, nilichukua kitabu kile cha kutunza muujiza.
Ehe.
Nikachukua hicho kitabu nikaenda nacho nyumbani usiku, nikaa nakisoma. Niliambiwa Jumatatu ambayo ni tarehe 15 niende kwenye x-ray.
Kwa shida walisema mirija imeziba.
Ndio.
Ehe.
Na Jumatatu sasa nilivyoenda, wakaniweka kwenye chumba, wakaniambia nivue nguo nipelekwe kwenye x-ray. Kwenye hicho chumba nikakaa peke yangu. Nikakaa kama nusu saa kwenye hicho chumba. Sasa nilikaa nikawa na sifu na kuabudu, nikaenda na kile kitabu cha kutunza muujiza,
Kitabu kile kikakusaidia kumbe.
kile kitabu nikakichukua nikakiweka tumboni, nikasema Bwana Yesu, wewe uwe mganga kabla hawa madokta hawajaanza kunihudumia, nihudumie wewe.
Vitabu vina upako, vitabu hivyo. Nini ikatokea sasa kwa ufupi?
Kikatokea kwa ufupi mtumishi, kile kitabu nilikichukua nikakiweka tumboni. Ile picha yako nikaielekeza tumboni, nikasema Bwana Yesu, upako wa nayo usiniaibishe, Mungu wa madhabahu ya ukombozi anitetee. Tukaingia sasa, tukaenda kwenye x-ray. Baada tukakaa kama nusu saa, majibu yangu yakatoka. Yule dokta wa pale x-ray akaniambia niende kwa dokta wangu specialist. Nikaenda nikapewa majibu ya kwamba homoni zangu zimebalance na mirija yangu haijaziba, sina tatizo lolote.
Hallelujah. Atazaa sasa kwa jina la Yesu. Pale kabla walisema mirija imeziba na madaktari wakapima sawa sawa, lakini maombi yamebadilisha. Hebu amini, maombi yanaweza yakabadilisha kabisa mpaka madaktari wakaonekana waongo. Unaamini hiyo? Nataka nikwambie kuna mtu mmoja ataonekana muongo baada ya wiki hii. Walisema huyu mjini amefilisika huyu. Wakija kukuona itakuwa tofauti na walivyosema. Bwana Yesu akubariki. Unachagua mtoto gani?
Mapacha wawili wa kike na wa kiume.
Sema amen.
Amen.
Nisaidie na wewe kutengeneza, na wewe fanya na wewe basi.